KASACO TV, we make it happen.
Yes, unakuwaje bro? Kama kaa.
Kama kawa.
Umepoa sana.
Ah, mwanangu. Akili imechanganyika.
Mara nyingi kofia kama hizo wanavaa waheshimiwa tu.
Waheshimiwa kama nani?
Wabunge, maraisi, mawaziri. Mara ya mwisho nimemwona nao Bakhresa.
Labda mimi Bakhresa. Itakuwa hivyo wengine.
Inaendaje huko?
Kwa hiyo umeona tu kofia mwanangu.
Yeah, tunaanza tu. Hem, tuongee kwanza ulivyo drip, yani ulivyo drip check yako yani.
Au umeanza kuidadisi?
Hem, tu check drip yako ya leo. Imeendaje kwanza? Tuanze na kofia.
Kofia kama unavyoiona tu mwanangu.
Bei gani sasa?
Hii sijui bei kwa sababu kuna brother yangu anaitwa Lavi Baraka Elias. Aliniletea hizi kofia, zilikuwa mbili. Ya rangi nyekundu na nyeusi.
Kwa alikubless.
Kwa labda nimuulize brother ulichukua kwa bei gani?
Wana vitu fulani hivi.
Maana mimi mwenyewe nilikuwa nazionaona tu mtandaoni, naona tu watu wanavaa. Dakika ya mwisho tu brother akaja kuniambia eti oh bwana kuna kofia nakuja nazo.
Nakuja nazo.
Mimi nikaona labda tutakuwa hizi zetu za kisela kama hii hapa nini.
Okay.
Nikaja kuona tu ghafla tu hivi kama surprise nimeletewa kama hizi. Nikasema ah, mbona brother ameletea kitu kikubwa sana hiki. Sikuwahi kufikiria kununua hata kuuliza bei hiki.
Okay.
Nikasema basi asante brother kwa kunifanyia kitu kikubwa ikawa chepesi kwa muda mchache.
Auzi. Kuna vitu fulani vishingoni hivyo. Inaendaje hizo mbili?
Hizi hapa na zenyewe sijui kwa sababu sina, najua ni za 3,000 3,000 au 5,000 hizi. Maana kuna mtu ambaye nilimwagizaga brother OG I Can Pox. Nilimpaga hela nikamwambia nahitaji chain hizi aina kama hizi. Kwa akaniletea zilikuwa chain tatu na kacha zilikuwa tatu na zenyewe. Nilimwagiziaga hela kama ilikuwa 15,000 hivi kama sijakosea.
Kwa ndo akakuletea jumla. Okay, safi. Kuna t-shirt fulani hivi inakaa kama kikatuni hivi. Inaendaje?
Hii hapa ni dream. Sawa. Hii hapa ni t-shirt 18,000 tu mzee.
18. Oh. Hii hapa inaopepea.
Shati. Shati ya mtumba ibuku tu kaka.
Buku. Ume drip off suruali fulani hivi, nafikiri hii imeendana na hii hapa na kofia.
Inaonekana hivyo kabisa.
Imeendaje?
Hii hapa.
Hii hapa hii suruali.
Suruali. Kwa bei ninunua ilikuwa kama mita 1.5 10,000. Wakashonea kama ilikuwa 10,000 nyingine hivi. Kwa hiyo jumla sijui itakuwa kama ni 20,000.
20,000. Unapenda kuvaa lapa sana?
Napenda kuvaa lapa sana, ila sana sana napendelea viatu vya kuingiza. But leo ni kuja tu kuonekana tu nitupie zangu lapa kwa sababu unajua hali ya huku kwetu so ya kutabirika sana.
Yeah, anytime mvua inaweza ikanyesha ya.
Kwa hizi lapa kidogo inaweza ikanini.
Zinaendaje hizo hapa? Bei sasa zinaendaje?
Bei hii hapa ni nunua 21,000 lapa.
21,000. Sasa nikwambia unipigie jumla sasa umevaaje tunachemka.
Jumla sasa hapo labda uchukue simu tuanze kujumlisha kimoja kimoja.
Sawa. Leo bana tumekutanishwa na tukio hili hapa Nyago na Follow Up Location wanafanya. Unaweza ukaniambia kidogo hii imeongea nini kwenye kiwanda cha burudani ya muziki kwa hapa kwetu?
Ujue mimi mwenyewe nilikuja kustuka maana jamaa kumbe siku hizi ambayo alikuwa na process za kwenda Kongo, sijui alikuwa na track yao, nilikuja tu kusikilizishwa eti kuna ngoma hapa na tunatakiwa tuingie shooting siku fulani. Aliniambia juzi, maana jana tulikuwa kwenye shooting ya Zoo. Juzi ndo aliniambiaga eti kesho kutwa tunaingia kwenye shooting. Shooting kuna ngoma fulani nimeenda kurekodi. Ngoma gani hiyo? Akaja kunisikilizisha kuna ngoma fulani, sijui kama alikutanishwaje. Kila mtu kama alikuwa anaenda kuingiza kivyake vyake, mimi nikawa sielewi. Ikasema jamaa sasa akaja kuona video imetoka nini, audio imekuja hivi, ni lazima tushafanya audio, ni lazima kivideo kifanyike.
Inabidi video.
Kwa hiyo haikuwa gisi ya kukataa. Mimi nikasema sasa nyewe mliendaga pamoja studio na hii ngoma mbona imekuwa ghafla, ulienda muda gani? Maana siku hizi ulikuwa upo Kongo. Akaniambia mimi nilikuwa naenda kurekodi. So, unaona, nikachaga na rekodi hivi.
Okay.
Unaona, vitu kama hivyo.
Kwa hii kitaalamu inaongea nini kwenye industry ya burudani kwa hapa kwetu?
Mwanangu itabidi mimi na wewe tufikirie tu maana tunakuwa tuelewi sawa.
Vipi sasa wewe kwa upande wako, ina positivity yoyote kwamba tutaitumia hii nyimbo kama kurudi kwenye line ile ambayo tulikuwa zamani, au ndo watu wakisikiliza hii kuna ile bifu ambalo lilikuwa likiendelea baina ya Follow na Nyago litapotea, watu wataendelea kuishi kama kawaida, au yani au ndo beef linaendelea kuwa kubwa kwa sababu wamechanana pale ndani, yani kila mtu ni kama anamuattack mwenzake. Vipi hii sasa, yani hii imebeba nini, yani inabeba maono gani kwako?
Mwanangu niliposikiliza track mara ya kwanza nikasema Nilikuwa nafikiri eti itakuwa labda ngoma fulani hivi ya kulia, kumshauri mtu nini. Nikaja kuona tu yani ni kile kile kitu kinachoishi ndio kimeishi kwenye hiyo ngoma, sawa? Kwa hiyo ni kama amekuja kuwaongezea wale ambao walikuwa wanafanya mimi ni wa fulani hivi na hivi, amekuja kumuongezea tena akili nyingi ya kumuonesha utofauti, mimi ni hivi na mimi ni hivi. Kwa hiyo ni kama kile kile kitu kimoja ambacho amekifanya. Amefanya ni kama yani watu walipigana simu hivi. Ah, wewe unafanyaga nini wewe? Ah, mimi nafanyaga hivi, nafanyaga hivi. So kwamba eti amemwambia eti oh nini, hata kimekuwa ile ile. Alafu sasa hivi itakuwa watu walikuwa nini wanalinganisha ngoma. Sasa hivi hawalinganishi ngoma, wanaweka ngoma ile ile moja.
Ile ile moja.
Kwa sasa ubishi wote upo mle. Sawa? Kitu kama hiko yani.
Kwa hiyo tunaitumia kama kusummarize beef ambayo inaendelea.
Yaani hapo ni kudhihirisha kuwa kuna bifu, alafu inaishi na itazidi kuishi.
Okay. Mimi sikupingi. Na natamani nichukue maoni yako sasa. Mwaka unaisha Bobo. Tunafanyaje yani?
Kwa upande wangu au crew nzima?
Upande wako. Kwa upande wako wewe kama wewe.
Upande wangu mi nahisi kuna watu watanifungia mwaka hapa.
Nani sasa?
Si ndo tuna mafunguo, si unajua sisi ndo magwiji. Kwa hiyo ufunguo tunao sisi. Alafu tunalala na tukitaka tena si kufungua tunafungua sisi. Kwa hiyo kuna watu watafunga, alafu mimi nahisi tu nitapewa tu funguo kafungue pale.
Tunabidi tufungue mwaka unaokuja.
Basi nikifungua bata lazima zizagae zagae nini? Si tunasubiri kufungua.
Kwa hivyo wewe huna track labda ambao tutaifanya ya kumaliza nao mwaka, tunasubiri mwaka kesho ili tuamke nao?
Mwaka kesho mimi ndo nafungua. Sasa hivi kuna track tatu ambazo zitaanguka. Kuna track ya Aiza Shine, kuna ngoma Dogo Zuka kama ambayo unaona hapa ya mganga.
Yeah, mganga ya.
Video tulimaliza jana hapa. Sawa? Kwa hiyo itakuja kuanguka, ngoma ni nzuri.
Yeah.
Sawa? Ngoma ni nzuri, video itakuwa nzuri sana ambayo haijawahi kutokea hapa kambini ama kwa mwanamke yoyote, hata demu yoyote yule ambaye hajawahi kufanya kitu kama hiko hapa nyumbani, hapa kambini.
Of course, nimeona hata sets nini na nini ilikuwa kinyama.
Sawa? Sasa atakuja na Aiza na ngoma yake, ngoma kabisa. Si unajua sisi hatuna vitu vya hatuna mbambamba kaka.
Ya, hamna mbambamba.
Anakuja Nesto sasa. Nesto kama unavyomjua.
Yes.
Sasa ana track yake huyu mmoja.
Ya binafsi. Okay.
So track eti ya mchezo mzee. Kwanza hapo mimi naona hiyo akina Dogo Zuu akina nani wakasome, maana track ya Nesto ni kubwa sana. Yule dogo ni anajua sana Nesto. Kwa hapo akifanya hivyo mimi na Nyago nahisi mwakani lazima tuchukue ufunguo na tuwafungulie wengine wanaweza kafanya sasa.
Mwaka. Okay.
Maana tukisema si kufunga mwingine anatakiwa aje kufunga. Si tukifunga tumefunga.
Kwa hiyo tukutarajie mwaka kesho sasa.
Mwaka kesho yani chapu tu. Na wataelewa kuwa nimefungua. Sio eti tunafungua afu tunakuwa kama tufungui. Tukifungua tunafungua.
Mimi sijawahi kukupinga na unajua hilo. Nataka tuondoke na swali moja la kizushi. Umemuita dem ghetto. Akija na nini huwezi ukamgonga kabisa? Yaani akija vipi yani huwezi ukafanya chochote, inabidi tu aruhusiwe aondoke.
Siwezi nikamgonga. Haruhusiwi aondoke. Mwanangu demu akija ghetto, kitu ambacho kinaweza kikanifanya nisimgonge, anukie tofauti na ninavyotegemea.
Okay. Kwa akija ni kiperfume fulani hivi cha tofauti, yani inabidi
Yaani vyovyote iwe perfume iwe nini iwe kwapa nini. Yani siwezi. Ndio kitu ambacho kinaweza kikanizuia. Lakini mambo mengine hata kuja umekatika mguu mwanangu, napiga.
Mimi sikupingi sasa. Hem, tuende location kwanza. Tutaendelea kupiga story kadri muda unazidi kwenda na kadri ya matukio yanavyozidi kuendelea tutazidi kuongea. Hem, tazame kwanza wanaotazama na wewe uambie chochote.
Bwana, mimi naitwa Bobo Kete ya mashambulizi Pio the Attack. Sawa? Kwa leo kuna watu hapo shooting. Na so wengine ni Nyago na Follow. Sawa, wana track moja matata sana.
Nzito.
Unaona? Sasa tunachowaomba, sisi tunataka tufunge mwaka. Angalisho tuna ufunguo tufunge, afu ujifanye wewe unafunga. Si, tunafunga sisi na kufungua sisi, tuna ufunguo ni sisi. Sasa wewe jichanganye kufunga mwaka kati sisi tuna ufunguo, utalala nje.
Auzi.
Sawa? Watu tuna mambo yetu, watu tunafikiria, sawa? Watu wa Kasaco TV hapa ndo napata kila update na update ambazo zina uhakika. So zile za kufoji unaandika caption hivi afu video ikaja kuwa hivi.
Hivyo.
Huo ni uongo unatusumbua si akili.
Auzi.
Fanya kitu cha kusubscribe hapo kwenye Kasaco TV ili kupata update zenye uhakika na information zote za hapa nyumbani kambini. Sawa?
Hivyo.
Kwa usichelewe sana mwanangu. Ukichelewa unakuta mambo mengine unakuwa unakuta kwenye status, sio vizuri. Kuwa mapema hapa kupata hizo update na taarifa zote. Usiwe mtu wa kuambiwa ambiwa.
Sikupingi kaka.
Bwana.
Haya hapa anaitwa ni maelekezo, afu maelekezo fulani hivi A, alafu ni rula yamenyoka, anaitwa official Roycan _255. Sema nini? Maji yameloana. Twenzetu mzee wangu.
KASACO TV, we make it happen.